Alafu wale watapita wakuwe viongozi wa taifa, wale watashindwa wangojee siku ingine, Mungu atawasaidia. Wacheni kuleta kasheshe na fitina na vurugu na vita. Tuweke amani, tupige kampeni ya amani. Wale watashinda ndio watakuwa viongozi, wale watashindwa wangojee, wataongoza siku ingine. Kiona kiongozi yako na ujinga ya kuleta vita katika taifa, huyo ni mtu kumbavu. Mnasema tuendelee na kampeni ya amani. Mnataka amani katika nchi yetu? Mnataka amani ama vita? Ni amani ama ni vita? Ni amani ama ni vita? Wacha nione wale wanasema wanataka mambo ya amani jameni. Yes. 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 Kwa hivyo hapo ndio tumefikisha mambo ya elimu. Mambo ya afya. Jambo la tano ni afya. Niseme nisiseme? Wakati Rais Ruto ameapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya miaka 4 iliyopita, kuna counties zilikuwa na wale walikuwa wanaitwa community health volunteers, lakini hawakuwa wanapata mapato, walikuwa tu wanajitolea, wanapewa kitu kidogo hapo. Counties zingine hazikuwa na wahudumu wa afya mashinani. Mheshimiwa Rais akaketi na baraza la magavana wakakubaliana ya kwamba lazima tuwe na wahudumu wa afya mashinani, wale watatembea nyumba kwa nyumba kusaidia wananchi ili magonjwa iweze kutambulika mapema kabla haijakuwa kubwa, kabla haijaleta gharama, kabla haijaleta hasara. Tukasema katika Jamhuri ya Kenya lazima kila kijiji, kila sehemu tuwe na mhudumu wa afya na tumtafutie vifaa. Akifika nyumbani anakupatia ushauri wewe na familia yako, anakupatia vile vipimo vya rahisi rahisi ambavyo havihitaji madaktari wakubwa. Anaangalia msukumo wa damu ama blood pressure, anaangalia temperature, anaangalia uzito wako, anaangalia urefu wako, kuangalia kiafya, na kama kuna dalili ya ugonjwa wowote anakutuma kwa daktari mapema, ndio ugonjwa usikuharibu na ugonjwa usikuletea hasara. Leo wakati tunaongea, tuko na wahudumu wa afya katika kila pembe ya taifa la Kenya, 107,000, 107,000 community health promoters in every part of the Republic of Kenya, every county, every sub-county, every ward, every village kuna wahudumu wa afya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tukakubaliana national government itoe 2,500, county government itoe 2,500, tuwatafutie sabuni kidogo, ndio hii kazi kubwa wanafanya, at least wawe wanasaidika kidogo. Vile vile national government ikawatafutia vifaa vya kufanya vipimo vya matibabu. Na vile tunaendelea, wiki ambayo imepita ambayo tumekuwa na kongamano la afya, rais ametangaza mambo mawili katika hiyo sekta ya wahudumu wa afya. Ya kwanza, tumeanza sasa katika mwezi huu na mwezi ujao, tunaanza kuwatafutia ile medical kit, ile vifaa vyao, we are going to replace with new ones, ndio wawe na vifaa ambavyo tunaweza tegemea. Na amesema ataleta mpaka simu mpya, na sio simu ya kabambe, itakuwa simu ya smartphone ambayo itasaidia daktari wa mashinani katika kazi yake. Na hiyo kazi already tumeshaanza. Every community health promoter in the Republic of Kenya, in the next 2 months, we are going to organize And replace your medical kits, your phones, so that you can support.